Raha ya milele, mwanga wa milele, umuangazie. Umpe Bwana raha ya milele, mwanga wa milele, umuangazie.
E Bwana, sikiliza sala yangu, kwako kila mwanadamu akimbilia.
Umpe Bwana raha ya milele, mwanga wa milele, umuangazie. Umpe Bwana raha ya milele, mwanga wa milele, umuangazie.
Kama Kristo alivyokufa akafufuka, vivyo hivyo na waliolala katika Kristo, Mungu atawaleta pamoja naye.
Umpe Bwana raha ya milele, mwanga wa milele, umuangazie. Umpe Bwana raha ya milele, mwanga wa milele, umuangazie.
Na kukutolea sadaka.
Umpe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Tuketi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa marais wastaafu, Mheshimiwa Askofu Severin Niwemugizi, mwenyeji wa ibada hii. Nia ya misa ya leo ni kumwombea hayati John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ni Mkatoliki aliyeishi imani yake ya Kikatoliki tangu kubatizwa kwake mpaka Baba wa mbinguni alipomuita katika makazi yake huko mbinguni. Tunamwomba Baba Askofu Gervas, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga atuongozee misa hii takatifu kwa nia hiyo. Baba Askofu Mkuu, karibu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu, unawahurumia wakosefu na kuwapa heri watakatifu wako. Tunaomba huyu mtumishi wako, rais wetu awamu ya tano, tunayemfanyizia leo mazishi, John Pombe Joseph Magufuli, umjalie heri ya milele pamoja na wateule wako. Umfungulie pingu za mauti, na siku ya ufufuko afike mbele yako na mwili mtukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wamakabayo, sura ya 12 aya ya 43 hadi aya ya 46.
Yuda kiongozi wa Wayahudi alichanga fedha jumla drakma 2,000 akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingelitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa alifikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi zao. Neno la Bwana.
Nami nitawarudisha kutoka mahali pote watu wenu waliofungwa. Nami mtaniita, nami nitawasikiliza, nami nitawarudisha, nami nitawarudisha kutoka mahali pote watu wenu waliofungwa.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki mzijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana awe nanyi.